Mbali na hayo, sekta ya utalii imekuwa nguzo muhimu katika uchumi wa humu nchini. Ujio wa utalii ya kibinafsi katika kaunti ya Bungoma umevutia ulinzi wa mazingira na uvumbuzi wa dawa za kiasili. Mwanahabari wetu Evans Ahao na maelezo zaidi.
Sekta ya utalii imechangia asilimia 8.6 ya uchumi wa nchi. Katika eneo la Sang'alo, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, sekta hiyo imekumbatiwa na watu wa kibinafsi ambao wamejitwika jukumu ya kulinda mazingira na kuwalinda wanyamapori kama kivutio cha utalii wa ndani na hata wa nje.
In Butiamiti Park we have a park. Most importantly, we are having the zoo because of recreation and educational purposes. So the students can come around, get something about animals.
Kando na kuwafuga wanyama, eneo hili limeweza kutenga sehemu ya kuhifadhi utamaduni wa jamii ya Bukusu ambao wengi wao wanapatikana katika kaunti hii ya Bungoma.
On culture, we decided on Bukusu culture because where we are, we are around the Bukusu culture. That's where most of our clients come from. Mostly we have local tourists. So many people come here are Bukusus. So at least explain to them on Bukusu culture, it's a little bit easy.
Eneo hili limetumika zaidi kwa madawa ya kiasili, kuu likiwa kwa mafunzo na utafiti wa madawa haya ili kukumbana na magonjwa sugu katika jamii.
Zile dawa za kiasili. So we are measuring on these indigenous trees because that's where we get our, that's the resource where we get our miti shamba. We even have our own clinic, herbal clinic. Hapa tuna ni place ya research tu, we don't, hatutoi hapa hizo resources. It's just a research place. We have our own seedlings and our own bed where we wamepanda huko, so wanatoa na huko. Juu tukisema tunatumia hizi kama kunini, tutaharibu our natural forest.
Kama njia mojawapo ya kukuza wanyama hawa, changamoto kuu ambao wanaopokea ni kupata vyakula vya kuwasaidia wanyama kama vile simba ambao wanatumia nyama kilo 16 kwa siku.
The lion feeds on 14, 16 kgs of meat daily. They only starve on Mondays. That's one day in a week that we don't feed them. So feeding the lions, it's very expensive.
Eneo hili limeweza kuwasaidia wakazi kupata ajira na maji kutoka kwa mbuga hili. Kuwepo kwa maeneo kama haya ni dhihirisho tosha kuwa Kenya inapiga hatua kukuza mazingira. Evans Ahao, Runinga Tandao, kaunti ya Bungoma.